Ndugu zangu wapendwa, naamini mnaendelea vizuri kabisa. Na leo ikiwa ni siku ya tarehe 17 ambapo tunakuwa na kumbukizi 17 mwezi wa tatu, miaka mitatu sasa ambapo Tanzania bila baba ambaye alikuwa ni Magufuli, ndicho ninachokiongea. Kwa hiyo kumbukizi leo hii ya miaka mitatu ya Afrika bila mkombozi wa Afrika, miaka mitatu leo hii tarehe 17 ya leo hii. Lakini katika kusherehekea kuondoka kwake au katika kuadhimisha miaka mitatu ya kutokuwepo, tumeona mambo mengi sana ambayo yanatokea Afrika ambayo tunaamini kabisa kuwa pengine angekuwepo mtaalam John Joseph Magufuli mambo haya yasingetokea. Kwa hiyo tuko hapa tunakuwa tunaangalia ni namna gani alivyofanya, kwa sababu tutakuwa tuko kwenye kumbukizi za kukumbuka ni namna gani alivyofanya. Magufuli mtoto wa mkulima, japo hayupo nasi, lakini Watanzania tuna uhesabu sana mchango wake. Niseme tu kuwa Magufuli tunauhesabu sana mchango wako, japo hauko pamoja nasi. Unajua, ukimya wa maadui zetu unaumiza zaidi kuliko kelele zao, na ukimya wa marafiki zetu unaumiza zaidi kuliko changamoto. Ni kwamba viongozi wenye hekima na busara huwa hawadumu. Viongozi wabishi na wazalendo wenye mapenzi mema huwa hawadumu, na waondokapo wanatuachia maumivu makali na majonzi mioyoni mwetu. Tulipompata Julius Kambarage Nyerere akafanya kwa upande wake na kufuta ukabila na kuliunganisha taifa kwa lugha moja ya Kiswahili, lakini hakudumu. Tulimpata kiongozi jemedali kiboko ya Manyang'au Robert Matipili Mugabe, lakini naye hatupo naye mpaka hivi tunavyoongea. Tulimpata mtaalamu Kwame Nkrumah akatuunganisha Afrika kabla hajakamilisha kusudi lake hapa duniani, Manyang'au wakampindua mwaka 1966. Tukampata Colonel Muammar Gaddafi, mzalendo wa Afrika, akafanya makubwa, akatukuka Afrika nzima, Manyang'au wakamuondoa mwaka 2010, 2011. Mungu akatupa John Pombe Joseph Magufuli, akatuunganisha kujitegemea na kuwa wazalendo, akafanya makubwa, dunia ikashangaa, akafuta COVID-19, lakini na yeye Manyang'au sijui wakafanyaje, hatupo naye sasa yapata miaka mitatu tena. Tutakukumbuka daima milele jemedali wetu ambaye ni John Joseph Magufuli. Kuna msemo mmoja unasema kwamba wenye akili wanapokaa kimya, basi wapumbavu na wapuuzi huwa wanachukua nafasi zao, na wapumbavu na wapuuzi wanapokuwa viongozi, basi ni rahisi sana kuuza nchi na kuwakabidhi maadui. Sasa ndiyo mambo tunakuwa tunayakumbuka haya kutoka kwa ndugu zetu au ndugu yetu John Joseph Pombe Magufuli. Wapumbavu wanapokuwa viongozi, basi huwatawala watu wenye akili. Ila katika mtazamo huo sasa basi Tanzania kwa bahati kubwa na ya kipekee haikupata kiongozi mpumbavu, bali ilipata kiongozi mwenye akili na shupavu, kiongozi asiyeyumbishwa. Kama hiyo haitoshi, Tanzania ilipata kiongozi wa ndoto yake. Na kama hiyo haitoshi pia, Tanzania ilipata kiongozi aliyepita kwenye moto wa kuyeyusha dhahabu. Tanzania ilipata mwamba mgumu usiopitisha maji kiurahisi wala kuyumbishwa na upepo. Mwamba huo si mwingine bali alikuwa ni jemedali John Joseph Pombe Magufuli. Ni kiongozi aliyetukuka ambaye Tanzania inajivunia kuwa naye. Mbali na hayo yote, Magufuli alikuwa ni mtu wa tofauti, lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea hatupo naye. Ndio tupo kwenye kumbukizi ya miaka mitatu ya kumpoteza jemedali wetu John Joseph Magufuli. Kuna watu walitoa utabiri juu ya ujio wa Magufuli na hakika hawakukosea. Kiongozi bora ni yule anayechaguliwa na wananchi, lakini sio kuchaguliwa na kikundi fulani cha wahuni. Na Magufuli alikuwa amechaguliwa na wananchi mpaka wakina Palamagamba Kabudi walienda mbali na upeo wa maisha yake ya kwamba Magufuli alikuwa Mungu.
Magufuli alionekana kuwa anafaa na Watanzania walikubali kwamba anafaa, wazungu walikubali kwamba anafaa, majirani walikubali kwamba anafaa, hata wale waliokuwa wanapinga utawala wa Mfalme Magufuli na wao kimoyomoyo walikubali kwamba anafaa, na pia viongozi wa jadi pamoja na waganga wa kienyeji kutoka Kigoma, Shinyanga, Tabora, Mwanza na maeneo mengine nchini walikubali kwamba Magufuli ni jembe lenye mpini, bila kusahau wazee mbalimbali wote walimuunga mkono Mfalme Magufuli, maana mambo aliyoyafanya ni makubwa mno. Mwandamizi mwenye PhD yake Prince Katega wa pili alitudokeza kwamba Magufuli alitabiriwa kwenye kitabu cha Ukuu wa Mwafrika na Biblia ya Kiafrika iliyotoka 2007. Sasa hatuna mengi sana mioyoni mwetu, lakini tunakumbuka mengi makubwa yaliyofanya au yaliyofanywa na Tata Magufuli, kiongozi aliyetukuka na kiongozi ambaye Afrika inajivunia uwepo wake, japo hatuko naye, lakini aliacha alama kubwa katika mioyo ya Watanzania na Waafrika kwa ujumla wake. Katika Ukuu wa Mwafrika tunasema ya wazee yakapate kumlinda huko aliko, maana katika Ukuu wa Mwafrika tunasema kongole Baba Magufuli. Katika yote kizazi kitakukumbuka kwa mambo adhimu na mambo uliyoyafanya, na katika mapungufu yako basi Waafrika watajifunza kwako. Baba Magufuli, ulisema katika moja ya hotuba yako kuntu ya kwamba tutakukumbuka kwa mema. Ni kweli Watanzania wanakukumbuka kwa mema. Ni kweli ya kwamba ulijali wazee wenzako, wakati fulani hukutaka wateseke. Ni kweli hakuna wa kupinga, maana ulijali sana wanafunzi katika swala zima la mikopo chuo kikuu. Ni kweli wanafunzi walineemeka sana katika kipindi chako. Kuna wanafunzi mpaka walizidishiwa ada kwako, mzee wetu Magufuli, mzalendo na mwana wa Afrika. Ni kweli ya kwamba uliwatua wakina mama ndoo kichwani, na ni kweli atakayepinga ni mchawi. Ulisaidia sana katika kuhakikisha hakuna ubabaishaji serikalini. Kwako mzee wangu mtukufu Magufuli, huko uliko, na kusalimia katika Ukuu wa Mwafrika na udumu milele ndani yako katika Mungu. Pokea salamu za Watanzania walioko vijijini Mpitimbi, chini ya mti mkavu, ambao bado wanateseka na mzimu wako. Pokea salamu na salamu kutoka kwa Watanzania ambao wanalalamika ya kwamba ungekuwepo kusingekuwa na mgao wa umeme. Pokea salamu kwa Watanzania ambao maji yamekuwa ni tatizo kwa sasa. Pokea salamu kwa Watanzania ambao wanasema Magufuli angekuwepo machinga wasingevunjiwa vibanda vyao. Pokea kilio cha mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tangu umeondoka Watanzania masikini wanakukumbuka. Tunakukumbuka kwa mengi. Katika moja ya hotuba yako kuntu ni kwamba ulituambia kwamba machinga wasije kunyanyasika, lakini ndani ya miezi mitatu tu basi masoko yalianza kuungua moto nchini. Mtaalamu Magufuli mwenye ndoto za Thomas Isidore Noel Sankara, na ulikuwa na ndoto za Frantz Fanon, na ulikuwa na ndoto za kuona Afrika inafika mbali. Tata Magufuli, ni kweli mchicha ukiwa mdogo unafanana na bangi, lakini nimetambua ya kwamba nabii hakubariki kwao. Nabii hakubariki kwao. Waswahili wanasema mwenye akili hawezi kuacha asili yake, na siku zote mcheza kwao mara nyingi hutunzwa. Pokea hizi salamu zetu Tata Magufuli, katika uongozi wako uliotukuka hukuwaacha nyuma wanafunzi. Kulingana na mwalimu wa historia kutoka mkoani Arusha, mtaalam Mary Kinoi, anakubali ya kwamba yeye ni nani apingaye utendaji kazi wako. Mwalimu Mary Kinoi anasema katika utawala wa Magufuli alishuhudia ujenzi wa hosteli kubwa pale UDSM, lakini pia Magufuli uliwafuta wadau na wakamjengea maktaba kubwa Afrika Mashariki na Kati. Magufuli ulifanya mengi ambayo hayaelezeki. Ulisimamia haki sawa katika mishahara na kuondoa wafanyakazi hewa 10,000 pamoja na kuhakikisha mishahara inalipwa kwa wakati. Wafanyakazi kila ilipofika tarehe 24 na tarehe 25 ya mwezi, basi wafanyakazi nchi nzima walikenua meno yao. Lakini leo haupo, baadhi ya mambo hayaendi kama yalivyopangwa na uzembe umerudi makazini, pamoja na usimamizi wa hovyo katika baadhi ya miradi. Niliwasikia baadhi ya viongozi wakidai ya kwamba bwawa la Nyerere lisitishwe maana linaharibu mazingira. Ni viongozi ambao wanatuongoza.
John Pombe Magufuli, pindi ulipoondoka Afrika ilikulilia sana, Waafrika walisononeka sana, kanga zilitandikwa, miti ilikatwa na kuwekwa barabarani. Hakika ulizikwa kwa heshima kama alivyozikwa Joseph Stalin kule Urusi mwaka 1953, kiboko ya Wajerumani. Magufuli, kama ulivyokuwa unaongea kwenye hotuba zako kwamba umechaguliwa kwa ajili ya watu masikini, na wewe ulikuwa ni kiongozi wa wanyonge wasiojiweza kiuchumi na hata kiakili, lakini mambo yamekuwa tofauti. Wanyonge wananyongewa chini, wakina mama nchi nzima hivyo wamevunjiwa vibanda. Siku ya msiba tuliahidiwa ya kwamba wataendeleza yale uliyoyaacha, lakini mambo ni tofauti sana, yani funika kombe mwanakulaaniwa apite. Baba Magufuli, Wamasai na mambo mengine yameendelea kama hivyo. Hakika bora ukimya wa marafiki zetu kuliko kelele za maadui. Katika yote kwako Magufuli, ulidhibiti rushwa kila kona, lakini kwa sasa tunaambiwa kila mtu anakula sawa na urefu wa kamba yake. Lakini kwako kiongozi wangu Magufuli, huku wana CCM wanasema nchi inapigwa mnada, yani tunauzwa kwenye gunia. Lakini tuyaache hayo, ila Job Ndugai ana mambo kweli kweli. Mwanauchumi mbobezi Regina Kaaya na Blandina Kaduma ni moja ya wananchi ambao waliguswa sana na kuondoka kwa Mtata John Pombe Magufuli, ambao wanasema ya kwamba wanamfananisha Magufuli na aliyewahi kuwa rais wa kwanza wa Ghana, Osagyefo Kwame Nkrumah, ambaye aliongoza taifa hilo kutoka mwaka 1954 mpaka 1966 alipopinduliwa Kwame Nkrumah, mzalendo mwenye haiba ya Magufuli ambaye alitaka kuona Afrika inaondokana na ukasuku wa wazungu. Magufuli alisaidia Watanzania pasipo kujali ukabila wala dini, lakini kuna mambo mengi ambayo mimi mwenyewe Isaya Benson hapa, mwalimu wa neno la Mungu, nasema kuwa Magufuli alikuwa sio dikteta, bali alikuwa ni dikteta mzuri. Aliwafundisha Watanzania namna ya kutumia kodi yao vizuri, na ninamfananisha Magufuli na watata kama vile mtaalamu Vladimir Putin ambaye ametumia miaka michache tu kuijenga Urusi na kusababisha Urusi ikae vile ilivyo. Magufuli hakuwa mtu wa kufumbia macho maovu pale mambo yake alipoona hayaendi vyema, hakusita kukemea hadharani. Na ndio maana unaona ukisoma kitabu katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mithali 28:23 inasema amkemeae mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezae kwa ulimi wake. Kwa andiko hilo unaona ni jinsi gani Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli akiwakemea watendaji wabaya wa serikali kipindi hicho, hata mbele ya halaiki watu, jambo hilo lilofanya apate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, si kama wale wenye kujipendekeza kwa mabeberu ambao hata wakiambiwa tunataka muwe mashoga na wasagaji, wao wanakubali tunakusema ndiyo mkuu. Hiyo ni kwa sababu ya kujipendekeza kwao kwa hao mabeberu waliowafanya kuwa miungu yao, kiasi kwamba wanataka kuuza utu wao. Magufuli hakuwa mtu wa kuwalamba miguu mabeberu, bali alisisitiza kujitegemea zaidi kuliko kuwapigia magoti wazungu katika kila jambo. Ndio maana wakati fulani Job Ndugai aliwahi kutoa angalizo kuwa huku tunakuelekea sijui ni wapi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini Magufuli alipendwa na wakulima, alipendwa na wazee, alipendwa na mataifa kwa kupambana na rushwa. Hakuvumilia viongozi wajinga na wavivu. Hakuwa muumini mzuri wa siasa uchwara. Alivuma kama upepo nyikani. Alikuwa mtu wa Mungu sana, aliwapenda wanyonge, alikuwa mtu wa watu pia. Huyu ndiye Magufuli ambaye tunamuelezea na tunakumbuka au kumbukumbu yake ya miaka miwili, I mean miaka mitatu sorry, tangu ametutoka, kwa sababu leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 3 2024, na yeye alitutoka tarehe 17 ya mwezi wa 3 2021. Manake alikuwa amekaa kipindi cha miaka 6 tu madarakani, alafu akawa ameondoka. Kwa tuna mengi ya kuongea, tuna mengi ya kukumbuka, tuna mengi ya kumzungumzia Mfalme Magufuli ambaye alikuwa anapenda kuona Afrika na Tanzania kwa ujumla tumeweza kupiga hatua na kwenda mbali zaidi. Huyu si mwingine bali ni Mfalme John Joseph Pombe Magufuli katika kumbukizi ya Miaka 3 baada ya kuwa ameondoka mwana Afrika, mwana mapinduzi kweli kweli, huyu mzalendo wa kweli, baba wa Afrika. Ninawashukuru sana ndugu zanguni, tunaendelea kuadhimisha miaka 3 baada ya Mfalme Magufuli kuweza kuondoka, rais ambaye alikuwa rais wa awamu ya 5 ya Tanzania, lakini ambaye ni mzalendo wa Afrika. Asanteni sana.